Hatari kwa wakati fulani. Sasa Biblia inasema hivi kwamba kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia duniani, iliingia ulimwenguni, lakini dhambi hiyo ilikuwepo duniani hata kabla ya sheria. Sasa niseme kwamba dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Ndio maana ukitaka kujua dhambi ni nini, unaweza ukasoma sana pale kwa Mwanzo 2 pale, 2 na 3 pale. Soma vile vyote vitabu vizuri, utakuja kufahamu kwamba dhambi ni nini. Dhambi ni kwenda kinyume na sheria. Ni sheria gani mwanadamu aliyopewa? Usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Leo mwanadamu akala tunda, na kwa sababu hiyo dhambi ikawa imeambukia katika jumuiya nzima ya wanadamu. Dhambi ni kitu ambacho kinakaa kwenye damu. Asilimia kubwa ukitenda dhambi wewe unaingiza laana kwenye ukoo wako. Ndio maana utakuta kwenye familia kuanzia babu, mzaa babu alikuwa ni mlevi, mpaka mjukuu, mzaa mjukuu atakuwa ni mlevi. Mama hakuolewa vizuri, mpaka mjukuu hakuolewa vizuri. Lazima ujiulize, chimbuko ni nini? Chanzo ni nini? Kulikuwepo nini? Sasa maisha ya dhambi yako hivyo. Maisha ya dhambi ni maisha ambayo kwa macho ya nje ni kama yana faida. Kwa kuyatizama ni kama una faida, ni kama unafaidika kitu, ni kama una kitu una gain, lakini yana madhara ambayo sio ya kawaida. Biblia inasema the penalty of sin is death. Malipo ama mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo pamoja ni kitu ambacho kinakufurahisha, pamoja ni kitu ambacho kinakufanya ujione ndiyo wewe ni wa maana, una akili, lakini bado kina madhara kwako na kwa mtu mwingine. Niombe sana, fika mahali uache kutenda baadhi ya mambo. Sio kwa sababu ni vibaya. Unajua kuna baadhi ya vitu hatufanyi sio kwa sababu ni vibaya, lakini tunafikiria kizazi kimoja baada yangu wataishije. So unajua nchi zetu za Afrika mpaka leo tuko kwenye utumwa ni kwa sababu ya mambo mengi ya ajabu ajabu waliofanya waliotangulia, na kwa sababu waliacha wanaingiza nchi zetu kwenye mikono ya mabeberu hawa, kunakuwa hakuna jinsi ya kuondoka kiwepesi. Ndio maana wanakuwa wanatucontrol. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hivi, twende hivi. Kwa lugha fupi, Mungu wa Afrika ni wazungu. Ndio maana kila mafanikio ambayo Mwafrika unaita kwamba unafanikiwa ni kitu ambacho anatengeneza mzungu. Kwa hiyo mimi si sana, jaribu kuishi ukifahamu kwamba dhambi ni kitu ambacho kinaonekana ni kizuri kweli wakati ukitenda. Hakuna dhambi mbaya. Yaani unapokuwa unatenda dhambi wewe jua tu hakuna dhambi mbaya. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana hata wakati unapofanya mambo fulani. Unapoona tu kuna jambo ambalo moyo wako unafurahi kila wakati, lazima ujiulize sana. Lazima ujiulize sana. Na dhambi pia usitafute kwamba imeandikwa wapi, Biblia inasema nini. Ni kweli kuna baadhi ya mambo Biblia inaweka wazi, lakini kuna baadhi ya mambo hayajaandikwa kabisa kwenye Biblia. Kama mfano, niseme kwa mfano, kuna nini? Kunywa sigara ama bangi, hiyo haipo kwenye Biblia. Lakini sio kwa, yani kwa sababu haiko kwenye Biblia, hiyo haijahalalisha kwamba kunywa bangi ni vizuri, kunywa sijui hizo pombe ni vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanafanya baadhi ya mambo na huku wakiomba kwamba watafutiwe andiko. Neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto, na Biblia tunayoisoma hapa ni sehemu ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni maelekezo yoyote yasiyokuwa na majuto. Kwa hiyo kama kuna tendo lolote unafanya alijaandikwa hapa kwenye Biblia, naomba ufahamu sio yote ambayo yaliandikwa hapa kwenye Biblia. Kwa hiyo wakati mwingine sikiliza tu maelekezo unayoyapewa. Kama vile mfano vijana wajanja wajanja, dhambi ya kujichua Haikuandikwa kwenye Biblia. Kutizama video chafu za ngono haikuandikwa kwenye Biblia. Lakini haijamaanisha kwamba ukifanya unafanya tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuuana kwa risasi hakujaandikwa kwenye Biblia, lakini haijamaanisha kwamba ukiuana unafanya tendo jema. Nataka niseme nini hapa? Dhambi usiitafute kwa jinsi eti imeandikwa wapi sasa, nipe andiko. Ndio maana mpaka leo bado kuna walevi wengine wanasemaga tu nipe andiko. Madhara ya kulewa, unashikwa na polisi unawekwa ndani, haujayaona. Madhara ya kulewa, unavua nguo mbele za watu, hayo hujayaona. Wewe bado tu kwako unatafuta andiko la kukuambia kwamba kulewa ni dhambi yao. Mtu wa Mungu, dhambi itafute kwa matokeo. Baada ya kufanya inatokeza nini? Kuna watu hata leo tuko tu busy kutafuta imeandikwa wapi kwamba kulewa ni dhambi. Nilikuwa Bowling Green last week, kuta tu vijana fulani pombe zimejaa kichwani, wanavuruga mpaka vikao. Nasema Mungu, pombe hata kama ingeandikwa kwamba sio dhambi, mimi nisingelikunywa, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuonyesha tu kwamba akili zako ni fyatu yani. Sasa mpaka hapo bado kuna mtu yuko bize anatafuta maandiko, pamoja na maandiko mengi kusema, bado anatafuta na andiko lingine. Paulo akamwambia Timotheo ukunywe kidogo kwa ajili ya magonjwa ya tumbo. Anatafuta andiko la kujitetea. Mimi kuna vitu hapa hata kwenye Biblia kwamba vimeruhusiwa. Mfano, kuna nabii aliruhusiwa kwenda kuoa mwanamke kahaba. Haijamaanisha kwamba wanao ndio ukaoe makahaba. Okay, kuna kina nani huyu? Ibrahimu aliruhusiwa kutembea na kijakazi wake. Haujaruhusiwa na utembee na boy wako wa ndani. Maana yangu hapa ni moja, dhambi itizame kwa matokeo yake. Baada ya kufanya hili itakuweje? Ndio maana tuna madhambi mengi tu, kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume na sheria.